Hivyo ndio hali halisia ya jinsi mambo yalivyo hapa CBD, Ashley.
MP mwingine anakaa. Huyo ni nani? Huyo ni nani?
Thank you, Hassan Juma, for that update. Of course, we continue monitoring the situation in Nairobi CBD. But even as we monitor that particular situation, I just want to reiterate that in the wake of our detailed coverage of the ongoing protest against the Finance Bill 2024, organized by the Gen Z protesters, we would like to inform our viewers that we have received threats from authorities of intention to shut us down. We would like to inform the public of our commitment to defend the public interest, and we shall not be cowed by any threats. And in the event the authorities make good their threats to shut us down, we shall continue bringing you the unfolding events on our online and social media platforms, just to let you know that in the wake of our detailed coverage of the ongoing protest against the Finance Bill 2024 organized by the Gen Z protesters, we would like to inform our viewers that we have received threats from authorities of intention to shut us down. We would like to inform the public of our commitment to defend the public interest, and we shall not be cowed by any threats. And in the event the authorities make good their threats to shut us down, we shall continue bringing you the unfolding events on our online and social media platforms. So be sure you can trust KTN News to keep on updating you on the latest in a way only we can, and we will continue doing so as we have been doing since the beginning. So of course, we'll continue monitoring the situation. I want us and to cross over to Kakamega, where I understand Alan Ochanda is on standby. Alan Ochanda, what is the situation in Kakamega?
Well, since morning, it's been running battles between the protesters here in Kakamega and, of course, the police officers here. And as, of course, kama mnaweza tengeneza tu hapa nje tuone nafasi hii, you can see just behind me, they are still really barricading a section of the Kakamega Kisumu highway where they have been engaging the police in running battles over there. Songeni tu kidogo, ndasonga tu kidogo. Okay, if you could just stand there, my colleague Mumo, you could just in between, because these are actually a dual road, but the Kenya National Highways Authority was carrying on with its erecting of the barriers between those two roads, but those barriers, which are only 7 days old, have already been looted and vandalized by the protesters here. But let's just talk to them, because of course, if you see them making noise, then they really need to talk maybe to us. Maybe kwa utaratibu tu mtatueleza jina lako kwa utaratibu tu, alafu tueleze pengine nini pengine kimewafanya kuweza kujitokeza na tangu asubuhi nini cha mno cha kuweza kutuelezea. Tuelezee tu jina.
Kwa majina naitwa Livingstone na ningependa kusema kwamba serikali ya Ruto inatunyanyasa sana. Sisi vijana hatujahusishwa kwa hii mambo ya bill na tunataka iangushwe. Hatutaki amendments, hatutaki amendments. Tunataka iangushwe na tumechoka na yeye. Ruto, hatutaki ushuru. Ruto, Zakayo lazima ashuke. Na kuna mama.
Sawa sawa, acha tupatie mwingine pia azungumze kwa sababu ya muda pia. Tueleze jina lako, ni lipi ambalo pengine limeweza kuwafanya kufika hapa.
Kwa majina naitwa Dickson Mchiti. Mimi ni mkaaji wa hapa, nafanya kazi hapa hivi. Lakini sasa mapato yetu imekuwa chini sana, tumesumbuliwa na huyu Ruto pamoja na gavana. Tulituma huko wakina Kileo, wakina Boni Khalwale tukifikiria watatusaidia, lakini wamefika huko wamebadilika. Sasa hakuna mtu mwenye anatusaidia. Sasa sisi tuko kuhangaika. Sasa hii mama amepigwa hapa marisasi 3 kama tuko na tumemchukua tumempeleka hospitali. Sasa sisi hatumtaki.
Sawa sawa, pengine naona mwanadada hapa, pengine utueleze jina lako, umetokea wapi, mwanafunzi ama unafanya kazi hapa, na tumeona tangu asubuhi umekuwa ukifika hapa mara namna gani?
Hata wakina Kileo
Kwa Jina naitwa Masi, nimejitokeza leo kwa sababu ya Ruto. Maisha ya Ruto imetuumiza sana. Aliongeza bei ya kila kitu tukanyamaza, lakini sasa vijana tumeamua kujitokeza na kuambia.